Utabiri wa katuni za Simpson unazidi kufanya kazi na watu wengi wamekuwa wakijiuliza, hivi huu utabiri ni utabiri ambao unahusisha mataifa tu ambayo ni ya majuu kama Marekani na mataifa mengine? Huku Afrika mbona kama hakuna utabiri wowote ambao Simpson wamewahi kufanya? Hasa haya ni matukio makubwa ambayo Simpson wameweza kuyatabiri. Hii ni katuni, watu wengi watakuwa wameshaiona sasa hivi kwa sababu mtandao umekuwa mkubwa sana. Kiganja chako unaweza ukatizama kila kitu. Hasa moja kati ya matukio ambayo yameshatokea ni pamoja na tukio la kuwaka moto au kuungua moto kwa mji wa Los Angeles, na Simpson tayari walikuwa washatabiri. Ni maajabu makubwa sana ambayo watu wengi wamekuwa wakiniuliza pia kwenye sehemu ya comment, hawa Simpson ni wakina nani? Na hii katuni bana, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, inadaiwa kwamba kuna mji huko Marekani ambao wenyewe umekuwa ukifanya hizo katuni za Simpson na matukio yote hayo yamekuwa yakitokea. Hata utawala wa Trump, Simpson ilitabiri Trump ataingia madarakani alafu baadaye ataondoka, lakini tena atarejea. Hao ni Simpson. Sasa matukio ambayo yameshatokea ni kama ambavyo nimekwambia, tukio la moto ambao umeweza kutokea Los Angeles Marekani, moto ambao umeunguza kila kitu. Kwenye katuni ya Simpson wenyewe walionyesha kuna bendera ambayo imebakia, bendera ya blue iliyobakia pekee tu kama ambavyo unatizama hizi video. Kwa hiyo walitabiri exactly kama ambacho kiliweza kutokea. Pia kuna nyumba moja tu ambayo iliweza kubakia kwenye uunguaji moto au uwakaji moto wa Los Angeles Marekani. Kwa hiyo Simpson bado kwa 100% wamekuwa wakionyesha utabiri wao unafanya kazi kwa 100%. Lakini pia maswali yamekuwa ni mengi, kwa nini imekuwa tu ni mataifa ya watu? Lakini pia utabiri mwingine ambao umetimia ni utabiri wa ugonjwa ambao virusi ambao vimetokea nchini China. Moja kati ya virusi ambavyo vimekuwa hatari sana na watu wengi pia wakawa na hoji kama hivi virusi vinaweza vikafika huku kwetu. Ni kama vile ambavyo vilipita vile vya corona ambavyo viliweza kutokea na vikaweza kufanya upotevu wa watu wengi sana, waliweza kupoteza maisha kutokana na kupata virusi hivyo vya corona ambavyo na vyenyewe pia havikuanzia huku kwetu. Hivyo virusi ambavyo vimetokea vinaitwa HMPV. Hivyo ni virusi ambavyo huko Beijing, China vimeweza kuwasumbua sana. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba hawa Simpson ni wakina nani? Hao pia waliweza kutabiri mwaka 2025 hiko kitu kitatokea. Na hivyo virusi kweli vimeweza kutokea na kuna baadhi ya watu kutoka nchini China wameweza kupata madhara makubwa sana. Simpson wameendelea kutabiri mambo mbalimbali mwaka 2025 ambayo yatatokea na mengine yameshatokea. Hasa kuna hili ambalo pia nimeona hata kuna mmoja kati ya ni prophet ameweza kulizungumza kwenye kanisa lake, ameweza kutoa utabiri huo. Lakini huu utabiri unapatikana kwenye katuni za Simpson pia. Kwa wewe mfuatiliaji utakuwa unaelewa. Kwenye katuni za Simpson wameweza kutabiri mwaka 2025 kutakuwa na tarehe 16 hakutakuwa na internet duniani kote Januari. Hawa ni Simpson ambao wameweza kutabiri ulimwenguni kwamba kutakuwa hakuna internet, na wakasema watu watakaa ndani, watu wataanza kuacha kufuatilia mambo kwenye simu, watu watakuwa wanasoma vitabu, yani kutakuwa hakuna biashara yoyote ambayo inahusisha internet, kwamba trafiki au polisi wataendelea kufanya kazi yao vizuri kwa sababu hakutakuwa na mkengeuko, labda mtu yuko kwenye simu na vitu kama hivyo. Huyu nabii naye pia alitumia utabiri huo wa Simpson. Sitaki kuingia sana kwenye mambo ya unabii, lakini tubaki hapa kwenye hawa Simpson ambao wamekuwa wakifanya utabiri na tabiri mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba hawa Simpson au hawa watengenezaji wa katuni za Simpson, kinachosemekana kwamba kuna mji ambao unapatikana Marekani ambao hawa ambao watengenezaji wa hizo katuni za Simpson wanapatikana huko. Na maswali mengi yamekuwa ni kwamba kwa nini wamekuwa wakitabiri matukio ambayo yanatokea exactly kabisa 100%, lakini hayatokei huku Afrika. Yaani kwenye utabiri wa Simpson huwezi kusikia kwamba kuna rais labda Tanzania au Uganda au Kenya atafanya hivi na vile, atakuja hivi, au kama hili tukio ambalo linaendelea huko Kongo. Sijawahi kusikia huo utabiri. Kuna baadhi ya watu ambao wamelizungumzia tukio la kuungua kwa moto kwa mji wa Los Angeles, na watu wengi sana wameweza kuzungumza kwamba huenda ikawa ni mipango ya katuni hizo za Simpson kutimiza kile ambacho wamekuwa wakikiandika.
Au kile ambacho amekuwa kikiigiza kwenye katuni hizo za Simpson, kwa sababu kinachodaiwa ni kwamba kuna watu ambao wanapatikana kwenye huo mji. Na ukifuatilia vizuri, kuna moja kati ya video ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, kulikuwa kuna namna kwamba kuna watu ambao walimdhihaki Mungu, yani kuna kura zilipigwa kwamba watu wachague Mungu au, najua unaelewa. Kwa hiyo kura zikawa nyingi zaidi kwa kitu kingine tofauti na Mungu. Kwa hiyo Mungu akawa amezidiwa kura na watu walikuwa wanashangilia sana. So siku moja baada ya hapo ndipo ambacho kilitokea, yani kilichotokea ni kuungua kwa Los Angeles, Marekani. Lakini sasa cha ajabu zaidi ni kwamba huo mji umekuwa ukiungua kila siku, yani ni kama lazima kitimie kile ambacho kiliweza kuzungumzwa kwenye katuni za Simpson. The same kama kilichotokea kwa Donald Trump. Donald Trump kupitia katuni za Simpson naye pia aliweza kutabiriwa kwamba ataingia madarakani, lakini baadaye atakuja ataondoka madarakani, alafu then baadaye atarudi madarakani. Ukifuatilia vizuri, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Simpson, unaweza ukawa shahidi na ukaungana na mimi kutokana na hiko ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye utengenezaji huo wa katuni. Hawa Simpson ni wakina nani? Hem, tukae vizuri hapa tuzungumze kuhusiana na hizi katuni za Simpson, kwa sababu kuna moja kati ya vitu ambavyo mimi nimevifuatilia huku kwa detail zaidi na nikapata baadhi ya ufafanuzi kuhusiana na Simpson, kwa sababu mimi nimefuatilia nikaambiwa kwamba hawa Simpson bwana ni kama ni mji fulani hivi uko hapo Marekani na kuna namna wanatengeneza haya matukio. Nikasema hapana, hem ngoja ni dig zaidi, nichimbe zaidi niweze kufahamu kile ambacho kinaendelea, kwa sababu kila ambacho kimekuwa kikizungumzwa kwenye katuni za Simpson kimekuwa kikitekelezwa au kikitokea, na sio kwenye mataifa ya Afrika, kimekuwa kikitokea kwenye mataifa ambayo ni ya kwao wenyewe. Yani kuna vitu ambavyo ni kama vile ambavyo walizungumza kwamba kuna ugonjwa umetengenezwa. Simpson unajua kuna vitu Simpson walifanya hiyo katuni wakatengeneza huo ugonjwa, madaktari wanaonekana, katuni za ambazo zimetengenezwa kwa mfano wa madaktari zinaonekana zikitengeneza ugonjwa, alafu baadaye huo ugonjwa ukaanza kusambazwa. Baada ya kushindwa kupata tiba, ugonjwa ukaanza kusambazwa, ukasambazwa, ukaletwa hadi Afrika. Kwa hiyo ndio chanzo cha ugonjwa huo kusambaa duniani kote. Lakini pia watu wanadai kwamba hii ni michezo ambayo imekuwa ikifanywa na watu ambao ni wazito sana. Na mimi kiukweli siwezi kuungana na watu wote, mimi naungana na kile ambacho kinaendelea huku mitandaoni, kwa sababu kinaonekana kama vile ambavyo nimeona namna ambavyo hawa Simpson wameweza kutabiri hili jambo limetokea, lakini pia namna ambavyo wameweza kutabiri kwamba moto, lakini pia baada ya moto walitabiri kuhusiana na, lakini pia wakatabiri kuhusiana na huo ugonjwa wa HMPV ambao umeweza, ni virusi ambavyo vimeweza kutokea huko Marekani. Kwa hiyo maswali mengi yamekuwa ni kuhusiana na Simpson ni wakina nani na matukio makubwa ambayo wameshaweza kuyatabiri mwaka 2025 ndio haya ambayo mimi nimeweza kukuambia, ambapo kati ya haya tayari mawili yameshatokea na tusubiri huenda kuna mengine zaidi yataweza kutokea, kwa sababu kama video ambazo naziona hapa, kuna namna unaweza ukaona namna ambavyo utabiri huu umekuwa ukinyooka sana, ingawa wanatumia katuni, lakini kila kitu ambacho wanakitumia humo ndani au wanakionyesha kinakuwa exactly kabisa kama ambavyo kimeweza kutokea. So hizo ndio tabiri ambazo zimekuwa zikiendelea kuhusiana na Simpson katuni ambazo zimekuwa zikiwagusa watu, lakini pia watu wamekuwa wakishtuka, na tunavyoendelea hivi duniani huenda kutakuwa kuna maajabu mengi zaidi ambayo tunaweza tukayaona kuhusiana na utabiri ambao wamekuwa wakifanya Simpson. Mimi nimejaribu tu kukuletea hiki kidogo kuhusiana na ufahamu ambao nimeweza kuona na matukio haya ambayo yameweza kutokea. Wewe pia una nafasi ya kuniambia kwenye sehemu ya comment kuhusiana na hawa Simpson. Wewe unafikiri ni wakina nani na hizi katuni kwa nini zinatengenezwa? Lengo lao haswa ni nini? Niambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.